Niseme kwamba kwa kuzingatia kwamba mshtakiwa aliwahi kuwa rais wetu wa Chama cha Wanasheria Tanganyika na ni mwanachama wa Chama cha Sheria Tanganyika na ni mtu mwenye ufuasi. Chama cha Sheria Tanganyika, baada ya kuangalia hiyo video, kimeamua kutoa tamko rasmi ambalo nitawapa mara baada ya kikao hicho. Na sababu ya sisi kuwepo, ukiachia kwamba ni wateja, lakini vile vile ni mwanachama mwenzetu na mtu ambaye aliwahi kuwa rais wa Chama cha Sheria Tanganyika. Ndio maana tuko hapa na tunasisitiza kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, wote inabidi tufuate sheria kama ambavyo inataka, na kama wote tutafuata sheria, basi katika hii kesi itaonekana haki kweli imetendeka. Na ndio madhumuni ya kutaka kuzungumza na wananchi leo kwamba vitendo vinavyofanywa na askari magereza visizidi mamlaka ambayo wamepewa na sheria au wamepewa na katiba. Katiba inakataza kutesa mtu, inakataza kutweza mtu. Kwa hiyo kitendo cha kumsukuma mtu ni kitendo cha kutweza hadhi ya mtu ambayo yuko mahakamani. Nikumbuke kwamba mahabusu, mtu akiwa mahabusu, haki ambayo anastahili kuikosa ni haki moja tu, ambayo ni haki ya kwenda anakotaka. Lakini haki zingine zote hata akiwa magereza anatakiwa ziende kule, zimfuate na ziwepo. Kwa hiyo haki pekee ambayo ananyimwa mahabusu au mfungwa ni uhuru wa kwenda mahali anakotaka. Lakini haki zingine zote ambazo ziko kwenye tamko la haki ya binadamu kuanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 29 ambazo zinamuhusu mteja wetu zinabidi ziheshimiwe kama ambavyo katiba inasema na inabidi zilindwe vile vile. Tumeomba kikao na jaji mkuu. Kwenye hii barua mtaona tumepeleka malalamiko yetu kwenye Chama cha Sheria ambacho tumeomba kikao na jaji mkuu kueleza mipaka ya utendaji kazi wa kila mtu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mambo yatazungumziwa. Ni jinsi gani wale wanatakiwa kuja mahakamani, jinsi gani wao wanatakiwa kuvaa mahakamani, sawa, na jinsi gani hata mteja wetu anapewa haki gani akiwepo mahakamani mpaka anapoondoka. Nadhani hamfuatilii tu, zimeshafunguliwa kesi kama tatu kuhusu haki za wafungwa. Zimeshafunguliwa. Kesi ya kwanza kama unakumbuka, akina Sugu na Msigwa walivyopelekwa ndani mwaka juzi, walifungua kesi ya katiba ambazo walidai haki nyingi sana za mahabusu na wafungwa. It's only that bahati mbaya hamkufuatilia. Yeah, zipo kesi nyingi zimefunguliwa. It's not the first time, sio mara ya kwanza. Na imeshawahi kufunguliwa kesi nyingine ya hata haki ya kupiga kura ya wafungwa. Ni kwamba tu hamfuatilii. Kuna aina nyingi za utetezi. Kuna utetezi wa moja kwa moja na kuna kuwatch brief. Kuwatch brief ni kuangalia kama haki inatendeka ndani ya mahakama, lakini wewe huzungumzi kitu chochote, una watch brief. Sasa sisi tunaongea in our capacity as counsel who are watching brief. Ndio maana kila siku, kila dakika, kila saa, kila sekunde tunakuwepo mahakamani, not for the purposes of legal representation but for purposes of watching brief on the conduct of the trial. Ueleze hiyo tofauti. Kuna kitu mtu yoyote, na wala msiulize kwa nini Lissu, mtu yoyote anayekabiliwa na kesi ya jinai anaweza kufuata utaratibu wa kuwatch brief. Sawa, na sio mshtakiwa tu, hata mlalamikaji kwenye kesi ya jinai anaweza kufuata utaratibu wa kuwatch brief. Sawa, sio kitu kigeni. Hatujali hao watu wanaokuja wametoka wapi. Kama umemsikia vizuri Dr. Nshala, ile dhana ya kwamba watu wasifunike uso, hatutaki usiri kwenye trial. Jaribuni kuelewa hii kitu. Hatutaki usiri kwenye trial. Sawa, kama askari magereza, askari magereza bila kujali ametoka wapi, hata kama ametoka Zimbabwe, ametoka Russia, hatutaki kujua. Sawa.
Lakini mradi aje pale kama askari magereza. Hatutaki usiri. Tunataka transparency and openness katika conduct ya hii trial. Kwa hiyo kama hivyo, kila mtu aje yuko wazi, anajulikana, anaonekana. Vinginevyo hata sisi siku moja tunaweza kuja tumevaa vile vile mawakili. Sasa sijui itakuwaje. Sawa, tunachotaka ni wazi kwenye conduct ya trial bila kujali imetoka wapi, kwa nini, kwa vipi. Tunashukuru sana kwa kutufikishia ujumbe kwa wananchi. Asante kwa ushirikiano, muwe na mchana mwema. Asanteni sana.